Ni mawazo ya mtu, sawa?
Mm.
Huyu atazungumza mawazo. Mimi nimetoa ushauri mmoja, si ndio?
Eh. Uh-huh.
Simba mechi ya mwaka jana, kwa sababu hapa tunalinganisha matokeo ya mwaka jana, si ndio? Simba mwaka jana alikutana na Biashara, si ndio?
Mm. Mm.
Akamua kule na huku, si ndio?
Mm.
Safari kapata sare.
Mm.
Umeelewa? Yanga amekutana mwaka jana na Prison.
Mm.
Hapa Taifa kanisumbua sare, kule si unaelewa?
Mm. Mm.
Yanga mwaka jana alikutana na Azam. Taifa mechi yangu ya nyumbani kanipiga pale goli 1-0, si ndio?
Mm.
Mwaka huu nimekutana na Azam nimemuua. Kwa mambo mwaka huu ni tofauti. Jambo lingine jikumbusha, si ndio?
Mm.
Ukiwa bingwa maana yake unaweza kufanya chochote.
Mm.
Mwaka jana Simba alikuwa bingwa ngao jamii. Uongo kweli?
Mhm.
Uongo kweli? Kwanza tukubaliane hapo. Uongo kweli? Kweli, si ndio?
Kweli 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 kweli.
Mwaka huu Yanga kampiga Simba Septemba 11, si ndio?
Eh eh. Eh.
Kampiga Simba Septemba ngapi?
Umna eh.
25. Si ndio? Goli 1-0 Yanga achukua ngao jamii. Mwaka jana Yanga achukua ngao jamii. Kwa tunapozungumza hapa tunazungumza na watu ambao wanaelewa.
Mm.
Kwa tunazungumza hapa tunazungumza mpira ambao uhalisia. Niambie katika safari. Subiri kwanza, subiri kwanza Goza.
Mwalimu, mwalimu.
Eh.
Niambie katika mawazo ya kawaida. Katika nchi hii niambie.
Nini sasa? Mm.
Tunaenda mwisho wa mwaka. Kusema uongo ni dhambi na kukemea tutakao tukemea uongo ni dhambi.
Mm-mm. Hapo sasa ndo unanipaga shida hapo.
Sikiliza kwanza brother, sikiliza
Mwalimu,
Eh, eh,
Goza, Goza, Goza.
point.
eh.
Niambie katika nchi hii kuna namba mbili kama Shabani Juma.
Eh. Atakwambia
Ukiniambia kuna namba Shabani Juma mabeki wenu hao na kutia makofi.
sasa mimi nataka kupigwa tena hapo.
Na kutia kwa sababu unafananishaje pepo? Unafananishaje pepo na jehanamu?
Mwalimu, kuja kwenye fact, kuja kwenye kwanza, samahani kidogo.
Ah, sawa mwalimu, tuache hapo. Eh?
Kuja kwenye fact.
Eh. Eh.
Umeongea fact. Yanga mpaka sasa hivi imecheza mechi ngapi? Sasa hivi 10.
10.
Msimu wa mwaka jana kama unakumbuka, Yanga ilicheza mechi ngapi?
Blaza.
Kabla hajasubiri kwanza, tunazungumza fact. Msimu ulioisha mwaka jana, kama kumbukumbu zako ziko sahihi, Yanga ilicheza mechi ngapi ilikuwa haijapoteza?
Mechi nyingi sikumbuke.
Mechi nyingi. Karibu ni mechi 18 mpaka 19.
19.
Umeelewa?
Mm.
Haijapoteza, haijafungwa. Ilikuja kufungwa na Coast kule. Mwisho wa siku bingwa nani?
Mm.
Kwa hiyo unapozungumzia fact, maana yake ni kwamba hata hii hapa upo unakoelekea Simba bingwa.
Yaani unajua umesikia Goza. Fact ziko hivi. Unajua ndo hapo samani lakini.
Ah, endelea. Endelea, endelea.
Siwezi kuwazalisha watu, sio?
Eh, eh.
Facts maana yake unatoa mfano uhalisia. Yaani kama kwa mfano, si ndio? Mwaka jana nimesema Simba mkutana na Biashara, si ndio?
Eh. Eh.
Simba akampiga Biashara Morrison kule, akamtia goli 3 hapa Taifa, si ndio?
Eh. Eh.
Mwaka huu unafanya compare and contrast, linganisha na tofautisha. Mwaka jana ulivyokutana, mwaka huu ulivyokutana na Biashara imekuwaje? Si umeelewa? Mimi mwaka jana nimekwambia nimekutana na Prison, Taifa kanisumbua 1-1 kule 1-1 Saidiona nasazisha. Mwaka huu Prison kafa. Mwaka jana nimekutana na Gwambina, si ndio? Gwambina kule ni sare. Gwambina mwaka huu hayupo. Uongo kweli?
Eh.
Simba mwaka jana kutana na Kosti akamtia goli 7, akaja kumtia goli 4 hapa, si ndio?
Mm.
Mwaka huu Simba na Kosti hapa Taifa katoa sare. Yaani linganisha timu zako za mwaka jana na mwaka huu baadaye ndio upate matokeo.
Goza, goza, goza,
Sawa.
Umeelewa sijui hapo mzee baba?
goza, goza.
Eh.